Viva! Viva vijana viva! Alute! Alute! Apigwe! Apigwe ndio apigwe! Hiyo ndio jumuiya ya vijana. Ndugu zangu wakazi wa Mtonga, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali na fursa ya mimi leo kuweza kusimama maeneo haya. Mungu amenijalia uzima na afya, na ninashukuru pia nyie amewajalia uzima pamoja na afya, ndio maana mko mahali hapa. Lakini pili, nipende kuwapongeza na kuwashukuru wananchi wote wa Mtonga kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kusikiliza huu mkutano wangu wa hadhara, mkutano wa chama chetu cha Mapinduzi ambao lengo lake kubwa ni kuelezea utekelezaji wa ilani yetu wa Chama cha Mapinduzi 2020 2025. CCM oye! Ndugu zangu watu wa Mtonga, mwaka 2020 wakati ninakuja kuomba kura nilikabidhiwa ilani ili niweze kuitekeleza kwenye jimbo la Korogwe mjini. Leo kwa mara nyingine tena, hii sio mara yangu ya kwanza kwenye kata hii. Nilikwisha kuja kwenye viwanja hivi mara mbili, nilikwisha kwenda kwenye kijiji cha kwa Mkole, lakini pia nilikwisha kwenda kwenye kijiji chetu cha Msambiazi. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya tano, ukiacha ziara za ukaguzi wa miradi. Lakini kwa kuwa na viongozi wangu wa kamati ya siasa, mabosi wangu na wanachama wengine wa CCM, ninataka kuwapa mrejesho. Tangu mnipe kijiti hiki cha kuwa mbunge, mliniambia niwe nafanya mikutano ya hadhara mimi kama mbunge, na nilitii na kuwa ninafanya hivyo. Leo hii nataka kuambia huu ni mkutano wangu wa hadhara wa 169 tangu nikiwa mbunge. Nataka kuweka rekodi hizi sawa ili wananchi wafahamu kwamba ninaenda kuwatumikia bungeni, lakini huwa ninarudi kwa walionichagua kuleta mrejesho wa mambo ambayo nayafanya. Kwa hiyo leo ni mara ya 169 kusimama mbele ya wananchi ambao wamenipa ridhaa ya kwenda bungeni kueleza mambo gani ambayo tumefanya. Kwa hiyo kama ninavyofanya sehemu nyingine au nilivyofanya hapo awali, leo pia nitazungumzia mambo machache ambayo nimeyafanya kwenye jimbo langu la Mkini, hususan kwenye kata ya Mtonga. Mtonga oye! Na mtaniruhusu niongee taratibu vizuri ili mpate kufahamu mambo ambayo serikali yenu inafanya, mambo ambayo mbunge wenu anafanya, lakini mambo ambayo diwani wetu anafanya. Kwa ajili sisi kwenye chama chetu mtu mmoja hawezi kufanya kazi peke yake. Mimi kama mheshimiwa mbunge ninachukua kero kutoka kwa madiwani wangu, ninazipeleka serikali kuu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Yule mama hodari huwa anatupatia fedha kupitia mawaziri wake, na mimi fedha hizo kwa kuwa nina mambo mengi ya kuendelea kuomba fedha nyingine, nawaletea na warudishia madiwani wangu, wao wanasimamia miradi. Kwa hiyo kero zinatoka kwao, mimi nachukua kero naenda kutafuta fedha, au fedha nawarudishia wenyewe walioniomba, nao wenyewe wanasimamia. Kwa hiyo nipende pia kutumia fursa hii kuwashukuru madiwani wetu wote kwa kazi kubwa wanaoifanya kusimamia maendeleo kwenye jimbo letu, lakini hususan kwenye kata hii nimshukuru diwani wetu ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Ndugu zangu, sasa nianze kusema mambo gani ambayo serikali yetu ya awamu ya sita imefanya kwenye jimbo letu la Korogwe mjini, ambao watu wengi mngependa kusikia. Tuna changamoto nyingi kwenye jimbo letu.
Na tulisema tutatatua changamoto hizo moja baada ya nyingine. Mlinikabidhi changamoto nyingi, lakini changamoto mojawapo ambayo mlinipa ilikuwa ni kwenye sekta ya afya. Tulikuwa tuna changamoto kubwa kwenye sekta ya afya wakati naingia madarakani, na niliahidi nitaifanyia kazi changamoto hizi kwenye sekta ya afya. Na ninataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru serikali yetu kwa fedha nyingi ambazo zimekuja kutatua changamoto ambazo zipo kwenye sekta ya afya. Nataka niongee moja baada ya nyingine. Wenzangu watangulizi walikwisha kuongea. Wakati napewa majukumu haya, nilikuta kuna zahanati kadhaa kwenye jimbo langu la Korogwe mjini, lakini hadi sasa tunaongea nimekwisha kujenga zahanati tatu mpya kwenye jimbo la Korogwe mjini. Moja utaenda kuikuta Mgombezi kwenye kijiji kinaitwa Kitifu. Mbili utaenda kuikuta Bagamoyo, lakini tatu utaenda kuikuta Old Korogwe kwenye kijiji kinaitwa Wengela Darajani. Hayo ni mambo ambayo serikali yetu ya awamu ya sita imetupatia fedha na tumetekeleza miradi ya ujenzi wa zahanati, na ndugu zetu hawapati shida kwenda mbali kupata huduma za afya. Ukiacha kwenye zahanati, wakati naingia, ndugu zangu wamekwisha kuongea, nilikabidhiwa kituo kimoja cha afya kwenye kata ya Majengo. Kituo cha afya kinaitwa Majengo. Yaani tangu tupate uhuru hadi mwaka 2000 wakati mimi naingia madarakani, awamu tano zilikuwa zimekwisha kupita za uongozi wa nchi hii. Tulibarikiwa kuwa na kituo kimoja tu cha afya miaka zaidi ya 60. Sijui kama mnanielewa. Miaka 60 iliyopita tulifanikiwa kuwa na kituo kimoja cha afya kwenye kata ya Majengo. Lakini ndugu zangu, kwa ushirikiano wenu na ushirikiano wa madiwani wenzangu na mwenyekiti wetu wa halmashauri na serikali ya awamu ya sita, hadi sasa hivi nimesimama kwenye viwanja hivi, nimekwisha kujenga vituo vingine vipya viwili. Nyewe wenyewe mtapiga mahesabu. Miaka 60 tulikuwa na kituo kimoja, lakini miaka mitatu tuna vituo viwili. CCM oye! CCM oye! Alafu wengine wapinzani, sijui ni Chadema hao, sijui ni Kafu hao, wanasema eti serikali ya CCM haifanyi kazi. Serikali hii ya CCM, haswa serikali ya CCM ya awamu ya sita, inafanya kazi kubwa sana. Ndio maana hadi sasa hivi tunaongea, kwenye miaka mitatu hii tumekwisha kujenga vituo vipya kabisa viwili vya afya, lakini kazi bado inaendelea. CCM oye! Ukiacha kwenye levo ya vituo vya afya, wakati naingia madarakani nilikabidhiwa hospitali ya halmashauri, hospitali yetu ya Magunga, ikiwa na hali mbaya sana ya miundombinu yake. Ina miundombinu chakavu, ukianzia majengo yake, ukianzia miundombinu ya maji, ukienda kwenye miundombinu ya umeme na kila kitu, vitanda na kila kitu, ilikuwa ni chakavu sana, na niliahidi ni lazima niifanyie kazi hospitali yetu ya Magunga. Nataka kuwapa mrejesho kwa ajili Magunga, sio kwa ajili ya hata Magunga peke yake. Magunga ni pamoja na watu wa Mtonga. Ndugu zangu, kwenye hospitali ile ya Magunga tayari tumekwisha kupeleka shilingi milioni 300 na zimejenga jengo la watu wa dharura na jengo jipya kabisa la kisasa. Ukifika pale, nenda kaangalia mkono wako wa kulia, utakuta jengo lina mfano wa hoteli hivi, lakini lile ni jengo la wagonjwa wa dharura. Ukiingia ndani linapendeza sana na linavutia, na unaweza hata ukaamua kupumzika. Muda mwingine hata kama huumwi, unaweza ukasema niacheni leo nilale hapa, kwa ajili jengo ni zuri, ni kama tu hoteli nyingine za hapa Korogwe. CCM oye! Lakini kama nilivyosema, hiyo ni lashalasha tu, mvua zenyewe zinakuja. Nilisema nitaifumua hospitali nyingine, nitaifumua hospitali yote na kujenga hospitali mpya.
Na hivyo nitafanya kwa vitendo kwa ajili mwaka huu tunaongea, nimekwisha kupatiwa na serikali yangu ya awamu ya sita shilingi milioni 900 kwa ajili ya kuendelea kuikarabati hospitali ile. Na mimi nimekubaliana na viongozi wangu kwamba sisi hatuendi kuikarabati ile hospitali, bali tunaenda kuijenga hospitali mpya ya Magunga. Mwaka huu tutatumia milioni 900 kujenga baadhi ya majengo, na mwakani nitapewa fedha nyingine, tutajenga baadhi ya majengo. Ndani ya miaka 3 tutakuwa tumekwisha kumaliza hospitali mpya kabisa ya Magunga, na tutakuwa na hospitali mpya kabisa kwenye halmashauri yetu. Hiyo ndio kazi tumefanya ndugu zangu. Najua watu wa Mtonga mna zahanati yenu, ninafahamu mnahitaji nyumba ya daktari, ninafahamu mnahitaji baadhi ya vifaa. Mimi mbunge wenu ninawaahidi kwa kushirikiana na diwani wenu tutapeleka vifaa hivyo mahali pale. CCM oye! Lakini pia tunafahamu madawa muda mwingine yanapatikana kwa uchache kwenye hospitali yangu, lakini kwenye kipindi ambacho madawa yamekuwa mengi kuliko vipindi vingine vyote ni hivi vipindi ambavyo mimi na Mama Samia tuko madarakani. CCM oye! Lakini tumedhamiria tutazidi kuongeza madawa kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye hospitali zetu, ili wamama na watoto wakienda kule kweli waweze kutibiwa bure. Na wazee wetu, tunasema kwamba wazee, wa mama na watoto watibiwe bure, lakini wakati mwingine kutokana na uhaba wa madawa wanakuwa wakifanyiwa vipimo na wanaambiwa kanunue dawa mtaani. Hilo tunataka tulimalize kabisa. Ukifika hospitali unaenda kujifungua, ni mzee ni mtoto, unatibiwa bure na dawa unapewa. Tumejipambanua na tutafanya hivyo. Wamama oye! Vilio vyenu ninavifahamu na vilio vyenu nitavifanyia kazi. Kwa ajili nilisema maendeleo ya watu wa Korogwe ni jukumu langu na nitalibeba kweli kweli. CCM oye! Maendeleo ya watu wa Korogwe ni jukumu langu. Tunaisikia hiyo eh? Maendeleo ya Korogwe ni jukumu langu. Maendeleo ya Korogwe, maendeleo ya Korogwe ni jukumu langu. Ninalifanya kweli vizuri jukumu hilo na ninawaahidi nitalifanya vizuri. Twende kwenye sekta ya elimu. CCM oye! Mtonga oye! Twende kwenye sekta ya elimu. Wakati naingia madarakani nilikuta watoto wetu wengi wakikaa wakibanana kwenye madarasa yaliyokuwepo kwenye shule zetu za msingi. Ujenzi wa madarasa, ukiacha ujenzi wa mabweni karibu sekondari zote, ukiacha ujenzi wa mabwawa ya chakula, niliamua ili watu wa Korogwe waje kunikumbuka, maana ukiongeza madarasa wanaweza wasikukumbuke vizuri, watasema alikuta shule kaamua kuongeza madarasa. Nikasema nitajenga sekondari nyingine mpya. CCM oye! Naona katibu wangu wa vijana wa Bagamoyo anashangilia kwa ajili nilivyoamua kujenga sekondari mpya. Sekondari ya kwanza niliamua kuipeleka kwenye kata ya Bagamoyo. Twalibu huyu hapa, katibu wangu wa vijana ni shuhuda kwenye kata yake. Twalibu oye! Viva vijana, viva! Kwa hiyo nataka kuwapa ushuhuda. Sekondari ile tuliijenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwaka huu wa masomo wanafunzi wamekwisha kuingia madarasani. Watoto wa Bagamoyo sasa hivi hawana sababu ya kutembea mwendo mrefu kwenda Nyerere, kwenda Kilolo Sekondari, kuja Semkiwa. Sasa hivi wanatembea mwendo mfupi tu kwenye kata yao wa Bagamoyo, na sekondari ile ni nzuri kweli kweli. Na mwaka huu tunavyoongea walikuwa na maabara mbili, sasa hivi nimekwisha kuwapatia fedha, wanaenda kujengewa maabara nyingine ya sayansi mpya kabisa. Ilichobaki watoto wasome. CCM oye! Nataka niwaambie wadogo zangu, wakati mimi ninasoma Tulikuwa hatuna maabara, tulikuwa tunafanya practical kwa kusimuliwa. Unaambiwa sio unachanganya kitu hiki na kitu hiki kinatokea hiki, lakini sasa hivi unaambiwa na unafanya kwa vitendo. Hiyo ni serikali ya CCM. CCM oye! Kwa hiyo wale wanaotaka kusoma ili siku moja nao waitwe madokta, siku moja waitwe mainjinia, ni fursa yao. Kwa ajili sisi tumekwisha kuifanya kazi yetu kuleta miundombinu kwenye shule zetu, nyie mliobaki ni kusoma tu. CCM oye! Lakini habari njema niwapatie, sekondari ya pili nikasema niipeleke kwenye kata yetu pendwa, kata ya Mtonga. Mtonga oye! Mtonga oye! Na sio ahadi tena, sio ahadi tena. Nimekwisha kuingiza fedha shilingi milioni 584 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya kwenye kata yetu ya Mtonga. Mtonga oye! Sio ahadi tena, ndugu zangu watu wa Mtonga. Ilikuwa ahadi nilitoa, sasa hivi nimekwisha kufanya kwa vitendo. Fedha tumekwisha kuingiza kwenye akaunti zetu za halmashauri, na hivi punde tunaenda kuanza ujenzi wa sekondari yetu mpya kwenye kijiji cha Mtonga, na insha Allah, Mungu akipenda, mwakani wanafunzi wataanza kuingia kwenye sekondari ile. CCM oye!